Wetu ndani mawe. Nyinyi mshaona watu wa shetani kama hawa maisha yetu? Hapana. Tunapiga school bus ambayo imebeba watoto wetu mawe. Hawa watu ni ndugu zetu, ndio, ni wananchi wa Kenya, ndio. Tunawaheshimu kwa sababu wako na nyadhifa za kikatiba, lakini tuseme tu ukweli, kazi imewashinda sababu elimu yetu imezorota, ama namna gani? Imeshindikana. Sisi tunasema, na hilo ndilo jambo la muhimu. Wananchi sisi tuko tayari, tumekuja hapa Western kuambia tuko tayari kufanya hii kazi. Tunawaomba tu na tumekuja na unyenyekevu, tunagonga mlango wako, mwananchi wa kawaida, wewe ndio uko na kadi. Mimi nimekuja tu kuomba kwa unyenyekevu, mtufungulie mlango, mtupee nafasi hiyo ili turekebishe nchi yetu. Na pia kuwaomba tafadhali, msife moyo. Haya mambo yanaweza kuwa namna hii, you can lose hope. Ukifika mahali askari wanafukuza watu mpaka kwa kanisa. Hata leo asubuhi wakati tuliingia hapa na George Natembeya, nilimuuliza mbona kuna askari hapa na tear gas? Mimi nilikuwa nafikiri tunaenda kanisa. Kanisa kwa nini kuna askari na tear gas? Mimi na Natembeya tulikuwa kwa usalama. Alikuwa regional commissioner, mimi nilikuwa waziri wa usalama. Na tulifanya kazi vizuri sana na ndugu yangu huyu George. Na tunapendana na mimi nampenda. Sasa sisi hii mambo ya kubeba tear gas kwa kanisa, kuleta askari na rungu kwa kanisa, nataka kuwaomba viongozi wa serikali na munisikize, ninawaomba kama ndugu yenu na kwa unyenyekevu, mnajiletea laana kufanya maneno haya. Ama namna gani wananchi? Mnajiletea laana tu, na viongozi wetu wa usalama waelewe haya mambo. Mnaambiwa eti mnaenda kusumbua watu. Unawezaje kuleta askari na tear gas kwa father? Ati hapa father anataka kuhubiri hapa, eti sasa wewe umeleta askari na tear gas pale, wanakuja kupiga nani? Kwaya? Sasa ninawaomba viongozi wetu wa usalama na wale wengine, mujifikirie na mufikirie familia zenu. Haya mambo mnaambiwa kufanya, kuvunja sheria, kudhulumu wananchi, kusumbua wananchi, haya ni mambo ambayo yatakuletea laana. Na ukijaribu kucheza na Mwenyezi Mungu na mambo kama haya, mahali kama hapa ya kuabudu, wewe mwenyewe ndio utakuja kulipa bei, gharama kali sana kwa maisha yako. Tuheshimu wananchi kwa sababu hawa ndio wakubwa, na tuwaheshimu viongozi wetu. Nimalizie kwa kusema asante kwa Kanisa Katoliki. Father Emmanuel na wale wengine viongozi, tunawashukuru kwa vile mmesimama imara kulinda haki ya wananchi wa Kenya. Na pia ninawashukuru mimi nikiwa kama mtu ninaelewa kabisa sekta ya education. Hakuna mtu Kenya hii ambaye ameegeza katika sekta ya elimu kuliko kanisa ya Katoliki. Sababu mashule tunaona ndio hawa watoto wetu wako hapa na mengi ambayo mmefanya. Sasa tunawataka kuwatia moyo, msife moyo, muwe na imani kwamba sisi wote kama viongozi tuko tayari kufanya hii kazi na tuko tayari kurekebisha nchi yetu ya Kenya. Na hii kazi mnajua tunajua kuifanya na tutaifanya mpaka nchi inyooke kabisa, ili nchi yetu iendelee kuwa na imani. Tutaunda serikali ambayo inaheshimu wananchi na inaheshimiwa, sio serikali ya kudanganya wananchi. Tutaunda serikali ambayo inafanya miradi na mipango inaonekana wazi kwa wananchi, sio eti kila wakati ni kudanganya na kusoma mambo ambayo hayaeleweki na mtu. Mimi nawaomba wananchi, mtuombee sisi viongozi, hasa wale tuko katika upinzani. Mwenyezi Mungu atulinde na Mwenyezi Mungu aguze roho zetu. Tuwe pia viongozi wa ukweli na viongozi wa haki, wa kuwazungumzia nyinyi wananchi, na yale tunawaambia yawe ni maneno tunawaambia tunaenda kutenda. Na ikifika wakati wa kujiuliza vile sisi tunataka kwenda mbele kama taifa, tumuombe Mwenyezi Mungu ili wakati tutakapoafikiana ni nani atakuwa mbele yetu, tufuatilie hayo na Mwenyezi Mungu atuongoze tukiwa na haki na ukweli ili tubadilishe nchi yetu. Siwezi kwenda niwache wanafunzi hivyo. Mwalimu yule ako na wanafunzi, kuja ongee na mimi. Unajua sisi watu wa sekta ya elimu, sisi watu wa sekta ya elimu tuna lugha yetu.
Yes.
Lazima hawa wote tuwanunulie kitu, mimi na wewe. Na hawa viongozi tumeandamana hapa, tutampea pesa shilingi 20,000 ya kuangalia wanafunzi, na Nitamjoin Mheshimiwa Natembeya pia kwa kununulia kwaya pia contribution ya 10,000. Mungu na awabariki na asante sana kwa makaribisho yenu.
Asante sana. Huyu Mheshimiwa Matiang'i nilisahau kuambia pia, tukiwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta kwa sekta ya usalama, yeye alikuwa anachunga usalama wa ndani, yaani akiwa Minister wa Interior, mimi nikichunga ulinzi wa taifa, yaani Minister wa Defense. Lakini sasa yeye sio tu former Minister wa Interior, yeye pia ni presidential candidate na flag bearer wa Jubilee Party.